Anaitwa Magozi. Magozi, as I told you, ni moja kati ya rappers ambao wanafanya ile hip hop kabisa. Unajua sasa hivi tulipofika kwenye mziki wetu huu, kumekuwa na notion, wapo watu ambao hawa appreciate vitu ambavyo pengine kuna baadhi ya rappers wanafanya. Zipo hizo kauli ya kwamba bana hawa bana wanabana pua, hawa wanakuja na twist mziki kwa sababu ya kibiashara. Lakini honestly speaking, ukimsikiliza Magozi unasikiliza real hip hop, unasikia mziki ule, ile misingi ya muziki wa hip hop. Na jamaa amekuwa noma sana kwenye uandishi wake. Mimi nilianza kuipenda ngoma yake ya ambayo amefanya na Makomando inaitwa Hello Hello Mama, ambaye amemwimbia marehemu mama yake. I think ni true story. Lakini ukisikiliza, kama kuna mtu yeyote ambaye pengine maybe ameshawahi kupoteza mzazi au ashampoteza kabisa mama yake, ina react na connect moja kwa moja na jumbe ambazo amekuwa akiziandika. Kwa hiyo I wonder kuona kwenye game tumekuwa tukidiscuss kuhusu watu ambao hawaitendei haki hip hop, lakini wasanii ambao wanafanya hiyo real hip hop hawapewi heshima na wala hawapewi mashavu. So huu mradi wake mpya unaitwa Listen, na mimi nakwambia kabisa unapaswa kuutegea sikio. Kuna uandishi ambao unaweza ukakonka kwa marapa ambao wanapenda kusikiliza real hip hop, beat hizi instrumental, unasikia kila kitu vile ambavyo washikaji zetu way back walikuwa wakifanya. Uandishi noma. Kwa mfano kwenye verse ya kwanza hapa Magozi anakuambia Magozi ni kilo pound, nisikilize mi navyo sound kimuziki, nipo fit, ukibishana weka round. Na nilivyoanza game Professor Niga J fanani na uhakika kwenye twister au sogei Duli na Julieta Gangwe pamoja na Inspector mtaani, ile ukichana hadi kwa wana unaogopeka, sugu na moto chini, hakuna kama mimi balozi dola sa dola so navoyatema madini, muulize Joh Makini, enzi za BOP Lindu anamtoa babu Chidi Benz, wapo mi na Nura na Vijimambo Gwea na geto langu la of course geto langu na vitu kama hivi. Kwa hiyo una feel uandishi wa tofauti. Na wasiyemjua labda Magozi ni jamaa ambaye hajaanza mziki leo, hajaanza rap leo. Of course ameifanya hiyo way back. Sema tu ndio hivyo, kuna ile namna msanii anaweza kufanya vitu vikubwa ila asipate spotlight. Na napenda namna ambavyo still anaendelea kupush mziki, kuna sehemu namuona. Kwa hiyo wito wangu kwa washikaji wale die fan kabisa wa mziki wa hip hop, tunapaswa kumtegea sikio. Uzuri wa hip hop bwana, ama rap music, sio ngoma ambayo unaweza ukasema bwana tuna enjoy sana melody. Ukisikia uandishi, ukisikia mashairi, ukisikia namna ambavyo jamaa ana deliver, ndo utagundua potential ya mtu kama Magozi. Lakini vile vile anaenda extra miles. Ni msanii ambaye anajua kabisa anafanya rap, lakini vile vile kuna time anashirikiana na wasanii wa Bongo Flava ili kuendelea kutengeneza hiyo fan base ya yeye kufuatiliwa zaidi. Ana ngoma na P Mawenge, ana ngoma na mtu kama nani Makomando Muki, na last time waliwahi kuja hapa wakatambulisha ngoma yao mpya. So mimi ninafurahi sana na naomba kama hujapata time ya kusikiliza mkwaju huu hapa wa Magozi unaitwa Listen, nenda kasikilize. Alafu ukienda pale YouTube, nenda tena, rudi tena nyuma kasikilize ngoma zingine ambazo aliwahi kuzifanya. So Magozi ndo hao hao tu watu ambao wapo kwenye level the same, mtu kama wakina Nikki Mbishi tunawasikiliza kila wakati hapa, wakina Nite Songa, umeelewa bwana, wakina Mawenge, wakina Mansuli. Ni era hiyo, ni kumpa tu sikio and then utakuja kunishukuru mimi baadaye. Kama una feel hip hop na unafagilia hii muziki ya rap, nenda kamsikilize Magozi. Ngoma ile hapo inaitwa Listen. Mimi hapa naomba nikuache nalo ulisikilize na uenjoy nalo, uenjoy mashairi ambayo yako humu. Alafu ukishamaliza nenda kasikilize Hello Mama, then unielewe vizuri zaidi. Kama kuna labda bahati mbaya mzazi mmoja ametangulia mbele za haki, utakuja lazima utanitafuta na bana, nashukuru sana kwa kazi hii, kwa sababu ni kazi ambayo imebeba hisia nyingi sana na ina uhalisia ndani yake. Hii hapa inaitwa Listen ya kwake Magozi. Dr. Upupu, washindi wamepatikana tayari kwenye kipindi cha Flyover, atakuja hapa kupigiwa simu tu. Alafu yes, kwa sababu ya time na nini, Washindi 50 wametumiwa tayari pesa zao shilingi 50,000 50,000. Kwa hiyo kazi ni kwako na unaweza ukaendelea kushiriki kucheza kwa sababu huu utaratibu wa kutoa pesa hauishii sasa hivi. Pesa bado zinaendelea kutoka.
Hii saluti OG, ladies and gentlemen.
This is my goals, man.